Karibu sana mtazamaji, hizi ni ripoti kutoka hapa katika viunga vya kanisa la TAG Heri wenye Moyo Safi, moja kati ya kanisa lilopo katika mtaa wa Nyantotoro B, eneo maarufu Maduka Matatu, kata Nyankumbu, manispa ya Geita. Mahojiano haya mtazamaji na kuunganisha na mchungaji Elia George ambaye ni msimamizi wa kanisa la TAG Heri wenye Moyo Safi kuelekea mkutano wa Injili ambao unatarajiwa kufanyika katika kijiji cha Ikulwa.
Kwa majina naitwa Mchungaji Elia George kutoka katika kanisa la TAG Heri wenye Moyo Safi hapa Nyantotoro Maduka Matatu Center. Nimeulizwa habari inayohusu habari ya mkutano wa Injili ambao tunaotarajia kufanya katika kijiji cha Ikulwa kwamba lengo ni nini? Lengo la mkutano ambao tunatarajia kufanya, lengo kwanza ni kwa ajili ya watu waweze kufikiria toba, waweze kufikiria kumrudia muumba wao, kwa sababu watu katika dunia hii na watu katika ulimwengu huu wamekuwa wakiishi pasipo kujua kwamba hapa duniani ama hapa ulimwenguni ni nani aliyewaleta. Kwa hiyo Mungu ametupa jukumu la kuweza kutembea kuzisema habari njema ili watu waweze kufikiria toba na kumrudia muumba wao. Amina. Amina, ni kweli kabisa ndugu mtangazaji, ni kweli swala la kuchagua ama swala la uchaguzi, mimi binafsi sichagui. Asilimia kubwa tunamsikiliza Roho wa Bwana kwamba ni wapi ambapo anapotaka tufike ili tuweze kuzisema habari zake. Kwa hiyo hapo hatujachagua sisi, bali ni Mungu mwenyewe ambaye ameona tu kwamba katika mwaka 2026 huu tuanze na kijiji cha Ikulwa katika mwezi wa tatu huu, tuanze na kijiji cha Ikulwa. Kwa hiyo lipo lengo lake, lipo kusudi lake ambalo alilokusudia katika kijiji hicho. Kwa hiyo tunafuata miongozo ya kimungu, bali sio sisi. Amina. Katika neno ambalo tumelitaka tena kuliandaa kwa ajili ya Ikulwa ni kama ambavyo nilivyosema tu kwenye kipengele cha kwanza kwamba nimezungumzia habari ya kwamba tunatembea kwa lengo moja tu. Mungu ametupa neema ama Mungu ametuamuru ili tuwafikishie watu habari zinazohusu ufalme wa Mungu ama zinazohusu uzima wa milele. Lakini neno ambalo tunatembea nalo sana katika wakati huu, tunatembea na neno ambalo liko katika Mathayo 11 na mstari wa 28 lisemalo kwamba njoni kwangu ninyi note msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hasa tunamtembeza Yesu, tunampeleka kila mahali kwa sababu tumemuona maeneo mengi akipumzisha watu wengi, wanatoka katika changamoto, wanatoka katika shida za maisha yao. Kweli tumemwona Mungu akithibitisha. Amin. Asante ndugu mtangazaji. Kwenye asilimia kidogo tunamshukuru Mungu, tunaona watu wanaupokea mkutano wa Injili. Kwa hiyo asilimia kidogo tunamshukuru Mungu ni kubwa ya watu ambao kweli tunamuona wakimwamini Mungu, tunawaona wakimwamini Mungu, wakimrudia Mungu wao. Kwa hiyo sema ukweli, kwenye asilimia hatuna la kuongea sana, kikubwa tu tunamuona Mungu akiendelea kuokoa na kufungua na kuponya. Amina. Huu mkutano unatarajia kudumu ndani ya siku 7. Tunatarajia kuanza tarehe 1, tarehe 2 ya mwezi wa tatu mpaka tarehe 8. Lakini siku ya Jumapili pale ambao ni tarehe 1 tutakuwa na uzinduzi mkubwa wa mkutano wetu. Kwa hiyo ndugu watazamaji wetu wa channel yetu mnaotuangalia, njoni tushiriki wote, tufungue mkutano wetu kwa pamoja. Tutakuwa na uzinduzi mkubwa sana katika siku ya Jumapili ambao tutaanza uzinduzi wetu saa 10 jioni. Kwa hiyo ninawaomba watu wote kutoka maeneo mbalimbali, karibuni katika mkutano huu. Matarajio yangu ambayo ninayotarajia, natarajia kikubwa ninachokitarajia sana na kitu ambacho tunachokitaka sisi kama kanisa la TAG wenye moyo safi kwamba watu wamgeukie Mungu wao, watu wamrudie muumba wao, yani waokoke, waachane na dhambi, waachane na mambo mabaya katika hii dunia, wamrudie muumba wao. Hayo ni lazima kabisa, na ndio maana tunatembea na hili neno linalozungumza kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, kama ambavyo tulivyosema ile Mathayo 11:28. Kwa sababu tunapozungumza hivyo ni kwa lengo hilo. Maombi yapo, maombi tunayafanya, tunaombea watu wenye shida, wenye changamoto mbalimbali. Maombi yapo, tunaombea watu ambao walio na changamoto katika familia zao, tunaombea watu walio na changamoto za magonjwa, tunaombea watu walio na changamoto za maisha. Sema ukweli, tunamshukuru Mungu, tunamuona tunapofanya maombi, tunamuona Mungu akitenda na akifungua. Amina. Wito wangu kwa watazamaji wote wanaoendelea kutufuatia katika chaneli yetu hii, na wakaribisha wampokee Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wasingoje tu mpaka eti mahala hapa kwenye mkutano huu, wakati ndio huu. Unaposikia neno la Mungu, Linasemwa ama linatangazwa, ndio wakati wako mama, ndio wakati wako babangu, ndio wakati wako kijana mwenzangu. Mimi ninachowaita mpokee Yesu Kristo afanyike kwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, kwa sababu Yesu Kristo ametolewa kuwa ni njia ya kweli na uzima iendao kwa Baba. Hapana njia nyingine tena iwezao kutufikisha mbinguni kwa Baba. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki sana. Amina.
Mungu akubariki sana mtazamaji. Nyuma ya kamera yupo Hans Media, mimi ni Kale Chongela.